Katika dimba la KMC Mwenge, Dar es Salaam, ligi kuu ya NBC. Ni mchezo mwingine mkali kabisa kati ya Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania. Nani ataweza kupata matokeo katika mchezo huu? Tusubiri na kuona dakika zote 90, tukianza 45 za kwanza. Wote mpambano utaanza katika dimba hili. Hii nikiwa ni mechi ya 8 ya nyumbani kwa Simba, michezo 6 ya ugenini wakiwa wameshinda michezo yote nyumbani, wakipoteza mchezo mmoja, sare moja dhidi ya Coastal Union katika dimba hili. Kabumu imeshaanza, uwanja ni KMC Dar es Salaam, ligi kuu ya NBC. Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania. Mwamuzi Kefa Kayombo kutoka Mbeya anambia kaeni hapa. Yakubu Suleimani Ali. Yakubu Suleimani Ali anapanga ukuta. Yuko makini kweli kweli kuhakikisha kwamba hapati madhara ndani ya eneo lake. Nana anapiga mpira ule. Yuko pale Valentino Uma, Elie Mpanzu pamoja na Leonel Ateba. Bila shaka ataachiwa Elie Mpanzu, wakati wa Fabrice Ngoma na wenzake wako pale. Anapiga nani kati ya Valentino Uma? Tazama hii, Valentino Uma amebatiza, bado ni hatari, anaondosha vizuri kabisa. Gemela anapambana, amecheza foul dhidi Ladaki Juma Chasamba, anamwekea Valentino Uma. Na Uma weka cross ndani kule, cheza goalkeeper Leonel Ateba. Shomari Kapombe, Chasambi na boli inagongwa sasa. Shomari Kapombe anapigwa draft moja matata kweli kweli katika nafasi ile. Ateba cheza goalkeeper Yakub yuko pale. Jean Charles wa kadi ya njano pia anaoneshwa Hassan Saleh Dilunga. Jean Charles wa na matumaini ya wanasimba ni mkwaju wa penalty, na sio penalty tu, ni penalty ya dhahabu, ni penalty ya kuamua pengine mchezo kwa asilimia kubwa. Jean Charles wa MVP wa Ivory Coast nafikiria kwa muda sana. Jean Charles anapiga zaza sair nyepesi, awa anatishia, wa tena awa, wakiwa na tabasamu kubwa baada ya Jean Charles wa kukwamisha mpira ndani. Mashabiki wa Simba wanafurahi waliopo hapa KMC Stadium. Inapigwa alama ya moyo kwa maana ya love, anakwenda kushangilia karibu kabisa na mashabiki wa Simba.